Safi mtazamaji, karibu tena katika YouTube channel yetu, kituo nambari moja kinachozidi kukuletea taarifa za siasa nchini Kenya. Naam, mtazamaji, kiongozi mkuu wa chama cha Wiper Mheshimiwa Kalonzo Musyoka hatimaye ameweza kuweka wazi kwamba hayuko tayari kuwa katika uongozi wa serikali ya Kenya Kwanza, bali ataweza kupendekeza awe kiongozi wa upinzani kwa ajili ya kutetea mwananchi wa chini nchini Kenya. Hii ni kutokana na ukaribu unaozidi kushuhudiwa hivi sasa kati ya Mheshimiwa Raila Amolo Odinga pamoja na Mheshimiwa Rais William Ruto kwa ajili ya Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kufanikisha azma ya kuwa mwenyekiti mpya wa AU. Hivyo basi ni lazima aweze kuwa na ushirikiano mwema kati yake pamoja na Mheshimiwa Rais William Ruto. Ila Mheshimiwa Kalonzo Musyoka leo hii ameweza kubaini na kuweka wazi kwamba ni lazima ataweza kuwa kiongozi wa upinzani kwa ajili ya kutetea mwananchi wa chini nchini Kenya. Hivyo basi, kabla nikufahamishe zaidi, ningependa niweze kukuomba uweze kuchukua sekunde yako moja kwa kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Na mtazamaji, kama unavyotizama katika skrini yako hivi sasa ni kwamba habari hii imeweza kuchapishwa na kenyans.co.ke, ambapo imeweza kueleza kuhusiana na kiongozi mkuu wa chama cha Wiper Mheshimiwa Kalonzo Musyoka kutakuwa tayari kuwa katika uongozi wa serikali Kenya Kwanza, bali kuwa kiongozi wa upinzani na kutekeleza majukumu yote yale ambayo Mheshimiwa Raila Amolo Odinga alikuwa akiyatekeleza, ikiwemo kuongoza maandamano kwa ajili ya kushinikiza serikali iweze kutimiza walichoweza kukiahidi kwa wananchi wa Kenya. Je, mtazamaji, mtazamo wako ni upi kuhusiana na msimamo na ujumbe huu wa Mheshimiwa Kalonzo Musyoka? Nifahamishe maoni yako katika sehemu ya comment section, na pia ningependa uweze kusubscribe kwa channel hii kwa taarifa zingine hapo baadaye.